Unaponiona naumwa dada yako, na wala sielewi tu kama nitapona au nitakufa. Ila ninachokuomba ndugu yangu, uishi na watu vizuri. Kuishi na watu vizuri, utaona maisha yako yanaenda. Unaniona dadako, sijawahi kugombana na mtu, sijawahi kutukana na mtu hapo unaponiona. Naishi na watu vizuri tu. Ndio maana unaona hapo watu wananiletea maji, wananiletea kuni, mambo mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Shemeji yako hana mbele, hana nyuma. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi na wewe tuko hao wawili. Nakuomba ndugu yangu, uishi na watu vizuri. Asma, sijui unanielewa?
Nimekuelewa dadangu, sema nakutoa wasiwasi tu. Pole sana dadangu kukuumwa, mimi mwenyewe nakuona. Ila tunaomba tuombe Mungu tu. Kuumwa sio ndo kufa dadangu, utapona. Usikate tamaa. Na mimi kuhusu kuishi na watu vizuri, nitajitahidi sana nisigombane na mtu, niishi na watu vizuri. Hata kama wewe dadangu baadaye utakuwa haupo, ili wanisaidie mbele ya safari. Ila dadangu usikate tamaa na kuomba. Utapona tu.
Aya ndugu yangu, ndio hivyo, mwenzako sielewi kabisa.
Utapona tu dadangu, usikate tamaa.
Haya, asante.
Utapona, Mungu atasaidia tu.
Haya.
Habari za saizi shoga yangu?
Nzuri, sijui za kwenu.
Kwetu hali yenyewe ndo kama hiyo. Tena afadhali nimekuona shoga yangu. Mwenzio maisha pale nyumbani yamenishinda, yaani siyawezi kabisa.
Kwani?
Shemeji yangu ndo kama hivyo, yani hali yenyewe ngumu ya maisha ndani kwa kweli mimi siwezi kuishi mazingira hayo.
Lakini si kuna dadako pana pia ni mgonjwa.
Hata kama kuna dadangu, ndio sijakataa dadangu mgonjwa, lakini yani amenishinda maisha magumu. Yaani mimi bora niondoke niende huko nikatafute maisha. Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata maisha nitakuwa huko huko. Maisha yakiwa magumu nitarudi. Ila nakuomba hiyo siri, usimwambie mtu yoyote pale nyumbani.
Sawa, kwa kuwa maamuzi ni yako, mimi nimekuelewa, sitomwambia yoyote.
Ndio nakuomba shoga yangu, nakuamini sana, usimwambie mtu.
Haya, sawa.
Maisha yakiwa mazuri ndio hivyo, ila yakiwa magumu nitarudi tena nyumbani. Nitafanyaje? Shoga yangu, yani hapana. Siwezi kuvumilia kabisa.
Sawa, mimi siwezi kumwambia mtu yoyote.
Nakuamini shoga yangu, ndio hivyo, usiwaambie kabisa, usimwambie shemeji wala dada. Mimi ndio hivyo, maisha yashanishinda.
Sawa, nimekuelewa.
Poa.
Ah, poa.
Haya basi naondoka.
Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Ndio blaza.
Unavyoonekana unapenda sana kuangalia sinema zetu. Unaweza ukaniambia kitu gani kinakuelimisha au kukufundisha katika hii sinema?
Blaza, mi kweli napenda kuangalia sinema zetu. Kuna baadhi ya sinema zinafundisha sana jamii, na kama unanifuatilia hii sinema napenda sana kuirudia rudia kwa sababu design ya wachezaji walivyocheza wamenifurahisha na matukio yake kiujumla.
Mume wangu,
Ndiyo mke wangu.
si unajua mwezi najisikia vibaya.
Mimi naelewa mke wangu. Naelewa sana tu.
Naumwa mwenzako.
Najua mke wangu, lakini nakuomba vumilia. Ni kweli mazingira ambayo tunaishi ni magumu sana. Lakini na imani kuna siku utakaa sawa. Utapata kipato basi tutaenda hospitali. Kwa nakuomba tuvumilie, kila kitu kitakaa sawa, maana bado naendelea kupambana mke wangu.
Sijui kama nitapona.
Hapana, hayo sio maneno ya kuzungumza mke wangu. Wangapi walikuwa wanaugua na bado tuko nao sasa hivi wako sawa kabisa. Mimi naamini na wewe utakuwa sawa kabisa. Acha tuendelee kupambana mume wako. Mke wangu, pole. Kuna sehemu naelekea mara moja. Pole mke wangu. Nakuja muda si mrefu, tulia. Muda si mrefu nakuja, pole. Umenielewa mke wangu?
Asante.
Na hii sinema hii naipenda sana kwa umahiri wa wachezaji walivyocheza, wamenifurahisha sana. Kwa mfano Jonas alivyosimamia kwenye mirasi, swala zima la mirasi lile, yaani kana kwamba yupo kwenye familia husika na lile tukio yeye analo kwa wakati ule, lakini amecheza vile na mimi binafsi imenifurahisha. Pia kuna mtu kama Sungura amemsaidia Gibson, unaweza ukafikiri kwamba ni rafiki yake wa karibu au ni ndugu yake kwenye familia pale alipopatwa na janga la uchizi. Alijaribu kuomba msaada kwa watu, baadaye akapata njia mbadala ya kumpeleka yule Gibson kwa mtaalamu. Ndio napenda sana kuiangalia hii filamu blaza.
Sawa, nimependa sana kusikia kauli yako kwa sababu wewe unapenda kuangalia vitu kama hivi ambavyo vinakupendeza kuangalia mara kwa mara kwa sababu vinakuelimisha. Kuna watu wengine wanapenda sana kumaliza luku, wanakaa sebleni, mwisho wa siku wanamaliza luku nyingi, wanachokiangalia, wanachokifanya, yani maudhui yake hawajui kinafundisha nini, sasa haina sababu. Umeelewa? Kwa kama unakuwa unafanya vitu kama hivyo ndio vizuri sana. Ila nahisi kama kuna mtu anagonga huko nje. Kama tumwangalie kwanza.
Karibu. Vipi kijana?
Hapo vipi?
Poa, nikusaidie nini?
Mimi nilikuwa na shida na brother, sijui nimemkuta.
Vipi una miadi naye?
Hapana, wala sina miadi naye.
Sasa ngoja nikamuelekeze kama atakuwa tayari kuzungumza na mtu yeyote kwa sasa hivi.
Ah, sawa, haina shida.
Sana nina pole kwa mateso nayopata. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry mother for you. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry mother for you. Pole sana